Kwa hiyo 90% misukosuko unayoipata haijaanza ukiwa mtu mzima, toka ukiwa mdogo. Sosi jina. Na wewe si kifua una. Wakati mwingine mnazidisha matatizo, mtu anakuja anataka information zako, utasema upo kwenye kituo cha polisi. Kwa sababu ukiwa kwenye kituo cha polisi ndio unaruhusiwa kutoa taarifa, si ndio mkuu? Hebu unatoa maelezo, unaandika maelezo. Unaitwa nani? IPM. Kabila gani wewe? Masai. Sawa. Haya. Una mke? Ndio. Una watoto wangapi? Ndio. Umesoma wapi shule ya msingi? Umesoma wapi sekondari? Tuambie elimu yako. Wanakuuliza maswali kwa sababu wanataka taarifa. Ni nchi inataka kukujua. Sasa inakuwaje from nowhere brother, mtu anakuja umjui? Yaani tu niambie unaitwa nani? Unaambia mimi naitwa Johnson. Sawa mwamba, funguka basi. Johnson nani? Na wewe kama msukule Johnson Matias Bweta, ndo huko hapo nabweka. Jifunze kuwa mkimya kwenye taarifa zako. Unataka kunijua sana ili iweje? Unataka kupeleka wapi jina langu? Muulize mwenzio, unataka kulichukua jina langu lote furu ulipeleke wapi?